Ya leo ilikuwa ni mazoezi.
Kwa leo mazoezi.
Leo yalikuwa ni mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya tarehe 5, kwa sababu haikuwa mechi, ingekuwa mechi zingekuwa goli nyingi sana. Kwa hiyo tukawaambia wachezaji, jamani, tufanye warm up. Tufanye warm up, alafu zeni baada ya hapo mechi yenyewe ni tarehe ngapi? Tarehe 5. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ni fly, nitafly tarehe 5. Yaani hapa mimi nimejichukulia kawaida tu. Mimi kama mimi nimeona kawaida tu kwa sababu ushindi kwa Yanga ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sasa haya ilikuwa ni mazoezi. Labda kama ulikuwa unaona mechi, labda ndio niambie kwamba wewe mechi ya leo umeionaonaje?
Kwa mimi shabiki wa Yanga mpaka mimi nionaje onaje?
Ujue kila ujisikiza nikwambie.
Wewe unaniingiza katika mtego?
Ni sio mtego. Tanzania ina mtu huyu mmoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama umezaliwa hapa ukachoma ndui, we ni mwananchi. Ushaelewa? Hakuna mtu ambaye anatoka huko akasema kwamba nina ndua afu akasema sio mwananchi. Na ndio ulishawahi kusikia kampeni wanasema kwamba jamani Simba Sports Club au Simba wana Simba, ulishawahi kusikia? Lakini utasikia kwamba yoyote yule awe Simba awe nani, utasikia wananchi,
Oh.
wananchi mtanipa kula mnipi? Sasa hao watanipa kula tarehe 5. Tarehe 5 wananipa kula.
Simba mnyama.
Yaani ananipa kula huyu mwananchi, si mwananchi? Mwananchi namwambia kabisa, mwananchi hapo nyuma utanipa.
Mnyama huyo. Mnyama nakusikia sasa. Wewe mechi ya leo umechukulia kama warm up kwenda kwenye mechi ya mnyama. Kikosi chako Max anatupia bao 2-0 dhidi ya Singida. Kinakuridhisha?
Yaani katika mtu ambaye yupo katika maisha yangu katika mpira huu ni Max. Max na yani wako watu wawili, kuna Max, kuna Aziz Ki. Kwa sababu hao watu nishawahi kwenda nao katika masuala yangu. Ushaelewa? Kwa sababu na imani kama ni mara ya kwanza Max Day, kama ulipata ile clip nilotabiri kwamba Max anashinda goli la kwanza na la mwisho.
Swala gani hayo?
Sasa yule Max ndo mtu wangu ambao sasa hapa wamesha hapa watu hao watatu. Max, Aziz Ki na Pacome. Kila mmoja anataka kiatu. Sasa sio itakuwaje? Haya, Aziz Ki ana goli 6, Pacome ana goli 3, alafu Max ana goli 5. Sasa huo mziki huo ndo nausikilizia utakuwaje.
Lakini wenzao wanakuambia ni kwamba kiatu kinaenda Msimbazi kwa Jean Baleke.
Kwa nani?
Kwa Baleke?
Kwa Baleke. Sasa Baleke akifikisha goli 20, sio goli 20, akifikisha goli 12, njoo nikate kidole cha mwisho. Baleke akifikisha goli 12 msimu kisha, njoo nikate kidole cha mwisho.
Wewe huyo. Ndio kwanza mechi zimechezwa 6.
Mimi nasema hivi, mechi ya 6, mimi na mechi ya 7. Yeye ana 5. Anacheza mechi ya 6 kesho. Sasa mimi nasema hivi, ikifika msimu ukiisha, Baleke akishinda goli 12, kidole hiki hapa.
Kikatwe.
Njoo ukate.
Mashuka we, mashuka.
Nasema hivi, akifikisha goli 12, njoo ukate kidole.
Mimi nakuja na kisu, sijui panga, sijui kitu gani.
We, yani we njoo na chochote kile, ukipenda njoo hata na bunduki uje ukipige tap. Kwa sababu sioni dalili ya kumpita Aziz Ki, sioni dalili ya kumpita Maxi. Yani kwa sababu muunganiko uliopo Yanga, wachezaji watatu ni kikosi kizima cha Simba. Wachezaji hawa?
Nani na nani huyo? Kwa mfano kama Aziz Ki sasa pale Simba wachezaji watatu ndio nani na nani?
Yani wachezaji, yani nimesema hivi wachezaji watatu wa Yanga ambao ndo yani ambao ni Aziz Ki, alafu Maxi, alafu Pacome, ni kikosi kizima cha Simba.
Samani au uchezaji?
Yani samani na uchezaji, kwa sababu kusema kwenye uchezaji utamfananisha na nani? Kwa mfano Aziz Ki?
Kwa Simba. Eti wanasema eti alingani na Chama.
Utamfananisha na nani? Na nani?
Watu wanasema eti alingani na Chama.
Yani sana kufananisha binadamu na mfano wa binadamu.
Kwa mfano binadamu ni Chama.
Kwa sababu ujue kuna baadhi unaambiwa kwamba kuna baadhi ya watu kabla ya kuwa binadamu walikuwa ngedere, ndo watu kama wale.
Kwa Chama.
Yani ndo kabla ya kuwa mtu alikuwa ngedere, ndo mtu kama yule. Sasa usimfananishe na mtu, usimfananishe na binadamu. Chama kama Chama ni sana ngedere ambayo yuko polini na lukaluka. Mimi siongei na vilema. Kwa sababu ujue pale Simba kuna vilema hawa wawili. Chama namba 1, alafu wa pili kocha.
Robertinho.
Wote wana miguu inaenda upande hivi.
Sasa kwani jamani, tunaona kazi anaoifanya Chama Robertinho.
Anaifanya kazi gani? Nimekuambia hivi, naongea tena. Niliongea mchana na naongea tena. Robertinho amempa mtego. Yaani yule washamchoka, sema wanatafuta pa kumuondolea wanashindwa. Sasa tarehe 5 ndo wanamuondoa. Naongea na mchana niliongea.
Tarehe 5 ndo siku ya kumuondoa, kwa sababu pale tayari sio kashatoka. Sio kashatoka. Huyo Onana ndo bye bye hiyo. Onana ndo yani wanaenda kumpeleka mkopo si wapi.
Ndani
Alafu sasa mwingine Phil na mwenyewe ndo bye bye.
mbona Phil, lakini watu wanasema mashabiki wenyewe wa Simba wanamkubali, wanakuambia kwamba kwa nini apewi namba?
Sasa wanamkubali, sasa wewe ndo kocha.
Sasa ana kiwango.
Kocha naona ana kiwango. Sasa wewe shabiki utaongea kama nani? Yaani pale Simba nataka nikwambie, pale Simba kocha ni Chama. Simba pale kocha ni Chama. Kwa sababu kocha Chama ndo anayepanga kikosi.
Za ndani zo unanipa.
Sio za ndani. Yaani ukitaka kuwauzi wana Simba pamoja na viongozi mtoe Chama. Unakumbuka kuna siku alitolewa hapa.
Watu waling'aa kama jukwaani.
Yaani mpaka ikabidi Chama akawapa moyo, akasema kwamba narudi, narudi. Sasa wewe unaweza ukatolewa alafu karudi uwanjani. Umeona? Alikasirika, alikuwa anaondoka nyumbani moja kwa moja, atatoka pale anapanda ndege anaenda Zambia. Lakini sasa akasema kwa wakampoza. Kwa hiyo kuanzia na hapo wakamwambia kocha, fata mfumo wa Chama, sio Chama afate mfumo wako. Kwa Chama ndo anapanga kikosi pale Simba. Yaani usipofuata mfumo wa Chama ina maana wewe sio kocha.
Kwa hiyo mnawafunga ngapi mtani wenu?
Nimewambia hivi, mimi sitaki kuongea mapema. Nimemwambia yoyote ambaye anataka anajua kwamba namfunga ngapi, aje tarehe 3 nyumbani. Mimi nataka niweke hadharani kabisa. Wao wanasema tunaogopa ile geti.
3 nyumbani.
Wanakuambia hivi, tarehe 3 njoo nyumbani kwangu. Wanasema tunaogopa ile geti. Tunapita hapa hapa. Yaani tunakanyaga hapa hapa. Tarehe 5. Sababu ya kumuondoa kocha ishapatikanika. Tarehe 5 kocha bye bye. Krismasi haioni.
Krismasi haioni.
Haioni.
Ah, shukrani sana Mashuka.
Asante, asante.